Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine. Ijumaa hii ambayo tunatarajia kuwa ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa Shaabani. Inshallah tukiwa hai, Ijumaa inayokuja tutakuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ijumaa ni siku ina kheri nyingi sana. Ni siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na kusoma Suratul Kahfi. Ijumaa ni siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani kuna wakati katika siku ya Ijumaa mu'min akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humpokelea maombi yake, na inakisiwa wakati huu uko baina ya swala ya alasiri kwenda magharibi. Zamani wazee lazima watenge muda katika wakati huu msikitini. Sisi leo ubizi unatushughulisha sana. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu mema na atusamehe madhambi yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu na awarehemu maiti wetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na awape nguvu Waislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Tukiendelea kukumbushana katika mambo mbalimbali kama kawaida yetu katika siku ya Ijumaa, tukiwa tupo katika mwendelezo wa kuzungumzia masuala ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, leo tutazungumzia jambo moja muhimu sana, nalo ni kumpendelea mwenzako mema kama vile unavyoipendelea nafsi yako. Ndugu zangu, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wa sallam, Ramadhani inapoingia milango ya pepo hufunguliwa ili watu waingie kwa wingi, wafanye kheri nyingi. Tutakiwa tukimbilie kufanya kheri, na milango ya moto hufungwa ili watu wasifike huko. Kwa hiyo tujiepushe na mambo mabaya katika mwezi wa Ramadhani. Lakini pia katika mwezi wa Ramadhani mashetani hufungwa. Kwa hivyo ukiona waendea jambo baya katika Ramadhani, basi shetani ni wewe mwenyewe na nafsi yako. Na katika mtu unayetakiwa umpendelee kheri kwanza ni watu wako wa nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipoletewa wahyi akapewa utume, watu wa kwanza alioambiwa walinganie ni watu wake wa nyumbani, na aliwakusanya watu wake wa nyumbani, akaanza na mke wake Bi Khadija, Abubakar Siddiq, Ali bin Abi Talib na mfano wa hivyo. Lakini alipoletewa amri ya swala pia alihimizwa kwanza watu wake wa nyumbani, waamur ahlaka biswalat, amrishe watu wako wa nyumbani kuswali. Kwa hiyo jambo la zuri na la kheri mtu atakiwa aanze nalo nyumbani kwake kwanza. Sasa kwa bahati mbaya, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wanaume tunakosea. Wanaume wengi tunajenga dhana ya kwamba hii dini ni dini ya wanaume tu. Tumesahau kwamba Allah aliwaorodhesha watu, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitat, mpaka mwisho, mume mke, mume mke, mume mke. Kwa hiyo hii ni dini, wanaume na wanawake wote wafanye ibada, wote wanataka kwenda peponi. Lakini kwa bahati mbaya utaona mwanamume hajali kuhusu jambo hili. Atoka nyumbani asubuhi, atoa oda, leo atakapikiwe chapati, ataka na maharage, ataka na muhogo, ataka na majimbi, ataka na mandazi, ataka na vitumbua, ataka na sambusa. Kisha pale wakati wa kufungua mwadhini ataka bajia, ataka na katlesi, ataka na kababu. Yaani mwanamke ana shughuli ya kupika kutoka asubuhi akiamka. Mwanamke huyu ni kupika tu, hana muda wa kusoma Qurani, hana muda wa kufanya adhkari, hana muda wa kusikiza mawaidha, ni yeye na jiko na jiko na yeye. Haya ni makosa. Utamuona mwanamume atakapikiwe chai, ataka na maziwa, ataka na uji, vyote havitaka Ramadhani. Utafikiri ana pipa sio tumbo. Ataka juisi ya machungwa, ataka na juisi ya ukwaju, ataka juisi ya bluu, ataka na ya kijani, vyote havitaka yeye kuvila. We mtu pipa, we utakulaje vitu hivyo? Ramadhani ni mwezi wa kufunga. Saumu Ramadhani, Allah anasema saumu Ramadhani. Ukienda kwenye hadithi siyamu Ramadhani, zote hizo zungumza kufunga yake, haizungumzi kula. Mwezi wa Ramadhani ndio ungelikuwa ni mwezi wa budget. Tungetaraji kwamba we kama matumizi yako nyumbani kwako ni shilingi 10,000 kwa siku, Ramadhani utumie 3.
Lakini leo matokeo yake ndio Ramadhani imekuwa ni mwezi wa matumizi, ndio mwezi watu kupita wakalalamika, ndio mwezi watu wakupita wakiomba. Kwa nini pesa haziwatoshi? Kwa sababu watakawapikia vitu vyote. Haya sio sahihi. Katika hadithi iliyopokelewa na Anas bin Malik radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, la yu'minu ahadukum, hatoamini mmoja wenu. Yani mtu hatakuwa na sifa ya kuwa mu'min hata yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, mpaka apendelee kwa mwenzake, kwa ndugu yake lile analopendelea kwa nafsi yake. Ikiwa wewe wataka uende msikitini ukasikilize darsa, mkeo, watoto wako, dada yako, mama yako huku nyumbani pia na yeye ataka akasikilize darsa, japo kwenye redio au TV. Ikiwa wewe wataka upate muda wa kusoma Qur'ani, na hawa watu wa nyumbani kwako watakiwa wasome Qur'ani. Ikiwa wewe wataka kufanya kheri yoyote, na hawa wanatakiwa kufanya kheri, hawa pia ni Waislamu, hawa pia wanataraji pepo. Mbona wewe unawaadhibu, unawasulubu? Mapenzi gani wewe ulionayo hayo? Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, wafanyiwe wao hawa wanawake, wapewe nafasi wao katika yale mambo mazuri tunaotaka kufanyiwa sisi. Ikiwa wewe wataka wewe kufanya adhkari nyingi, kwenda msikitini kusikiza madarasa, kusoma Qur'ani, basi kwanza mpe nafasi mkeo. Ndivyo anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Mbona wewe wajiangalia nafsi yako tu, wewe ndo wataka dunia nzima. Halafu mwanamke huyu akeshamaliza kutoka asubuhi amepika we mpaka ile magharibi, yeye bado apika vitu vya kufungulia mwadhini, hajamaliza shekhe. Akimaliza magharibi ana mavyombo ya kuosha hapo, utafikiri ni hoteli. Akimaliza bwana huyu ataka daku, sikiza hiyo oda ya daku, ataka wali, ataka samaki, ataka na nyama, ataka na maharage, ataka na mchicha, ataka la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Waashiruhunna bilma'ruf, Allah asema ishini nao kwa wema. Wema gani huo wa kumsulubu mtu kiasi hicho? Hii sio sahihi kabisa. Hebu tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwaje. Siku moja maswahaba walikujikusanya wakenda kwa Bi Aisha radhiallahu anha, wakamuuliza, ya Aisha, hebu tueleze kuhusu mtume wetu yukoje huku nyumbani? Si twamjua anavyotusomesha, anavyopigana huku nyumbani, tupe habari za nyumbani. Akasema Aisha radhiallahu anha, kana yakunu fi minhati ahli, yeye alikuwa ndio msaidizi mkuu wa kazi za nyumbani kwa wake zake. Hivi ndivyo mtume alivyokuwa sallallahu alaihi wasallam. Basi wewe kama wataka upikiwe vitu vyote hivyo, vitumbua na bajia na juisi nyekundu na bluu na kijani, nenda hapo nyumbani ukasaidie. Na ukimaliza magharibi, ukishafuturu, sio ujibwage kwenye kochi, kaoshe vyombo na mkeo ili ujue dharubu zake. Hakuna adui mkubwa kwetu sisi amekuwa kama mwadhini wa Isha. Jitu lishashiba uji limejibwaga, akisikia mwadhini, huo mwadhini, hiyo ni Isha. Amewahi huyu, saa ngapi bwana? Nini limeshiba shekhe, lafikiria tarawehe. Ndio maana watu wengi hawaji kwenye tarawehe, hawaji kuswaliisha kwa sababu ya kula sana. Tujiepushe na tabia hizi, tuwe na huruma na wenzetu, tuwatakie kheri wenzetu kama tunavyotaka nafsi zetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe katika mwezi wa Ramadhani kwa salama, na atujalie katika wenye kuwa na kinaa katika mwezi wa Ramadhani. Tusiwanie kula, bali tuwanie kufanya ibada. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.